Hey guys, welcome to my channel. In case you're new here, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kama wewe ni mara yako ya kwanza. Please, please guys, usisahau kusubscribe hapo. Na kama wewe ni subscribers wangu wa siku nyingi, asante sana kwa kuendelea kurudi hapa na kucheki video zangu. I hope unajifunza vitu vingi sana ambavyo vinahusu utafutaji wa kazi na mambo mbalimbali. Leo hii nataka niwaletee habari moja motomoto nzuri kabisa ambayo itakuwa mtu ujifunze. Unajua mambo ya mitandaoni siku hizi kuna vitu vingi. Watu wameibuka wengi sana. Unajua kutokana na vile watu wanajua wanahitaji kazi. Maisha yamebadilika sasa hivi, watu wanahitaji sana kazi. Yaani wanahitaji sana kazi. Kwa hiyo hata wale matapeli au wadanganyifu au ambao wanataka kuchezea akili za watu wanapita humo. Wanatumia opportunity hiyo kuwapiga watu pesa au kuwatapeli kupitia kwenye hiyo nafasi. Wao wanaitumia kama fursa kwao. Ewe rafiki yangu, ndugu yangu, kipenzi, kaka yangu, mama yangu, baba yangu, mtu yoyote yule ambaye unakuwa unatafuta kazi, ujitahidi kuangalia, kuchunguza yule mtu ambaye anakutafutia kazi ni mtu wa aina gani, kwa sababu kuna watu wameibuka wanawatafutia watu kazi kuelekea Dubai, wanakwambia labda visa yako inatoka ya miezi hiyo mitatu, ukifika kule utakaa, alafu utapata kazi ukiwa kule kule. Lakini hiyo imekuwa ni changamoto, hasa wakishakufika kule sasa wamepata visa ya miezi hii mitatu, anafika pale hana pa kuishi, hana chakula, na kule kutoka kwenye nchi yake, special Tanzania hapa naongelea, amejilipia ticket, amejilipia vitu vingi na amemlipa yule agent ambaye amemtafutia kazi. Kwa hiyo anafika kule sasa anaanza kuhangaika. Mwisho wa siku unaingia kwenye mambo ambayo hukutarajia na wala hukutegemea kuwa unaweza ukafanya issue hizo. Kwa hiyo be careful, kuwa makini sana na mtu ambaye anakwambia na kutafutia kazi unaenda sehemu fulani. Usikurupuke tu ukaondoka wakati hujui anayekupeleka ni nani na unakoenda kuna usalama gani. Huna uzoefu wa kuangalia ile visa ambayo umetolea. Mtafute mtu mwambie, hebu naomba nitizamie hii visa inasemaje. Ni kweli ni visa ya kazi? Na kama ni visa ya kazi unaweza ukaitizama ukaona ni visa halali, ni kweli inaniruhusu kwenda kukaa kwenye ile sehemu kwa muda huu au vipi? Sio mnapeleka tu, mnafika kule unaweza kuhangaika, visa yako ni ya miezi mitatu, hujui kazi utapata vipi ukifika kule, umepoteza muda wako. Kuna wengine wameacha kazi zao kabisa, wameamua kuondoka. Kwa hiyo unafika kule kazi ambayo ulitarajia huna. Pa kukaa unahangaika, ni muda wa miezi hiyo mitatu ambayo umepewa. Baada ya hapo itabidi uanze kuhangaika tu kwenye mji wa watu. Kwa hiyo kuwa makini sana na watu ambao wanasema tunatafutieni kazi tuwapeleke, na nchi ambayo watu wengi wanapelekwa visa ya miezi mitatu ni Dubai. Kwa hiyo kuweni makini sana. Mtu anakuambia nikupeleke kwenye kazi hivi na hivi, visa inakuwa miezi mitatu, ukifika utatolewa sijui visa ya kazi ya zaidi ya hiyo miezi mitatu uliotolewa au sita au pengine mwaka au miaka miwili vile ulivyoahidiwa. Chunguza mara mbili mbili. Huyo mtu ambaye anakupeleka pia mfuatilie, yani awe ni mtu ambaye unamwamini. Hata kama ukiwa humwamini, mtafute mtu mwingine ili aweze kukusaidia na kukupa ushauri kuwa je, ni kweli unakokwenda kutakuwa salama kwenye maisha yako au la, kwa sababu wengi wanatoka wanafika huko wanaanza kuhangaika. Kuna juzi juzi tumepata kesi ya mtu ambaye amefika kule akawa anahangaika, akawa anahitaji msaada wa kupata kazi akiwa pale au aondolewe arudi nyumbani. Kwa hiyo kuwa makini na watu ambao wanaibuka kusema tutakutafutia kazi tukupeleke sehemu fulani, ikiwa hana uhakika wapi anakokupeleka. Umemlipa, umejilipia ticket, umefika kule, huna pa kuishi, unaanza kuhangaika na ni kwenye mji wa watu. Nawapenda sana na wajali, ndio maana nawaletea hizi habari. Kuwa mwangalifu katika hichi kitu. Kuna watu wanaumia, wanaingia kwenye mambo ambayo hawakutarajia, especially watoto wa kike. Anafika anajikuta kaibukia kuwa kahaba, kaibukia kuwa kujiuza, kaibukia. Kwa hiyo anakuwa hana jinsi, hajua alale wapi, hajua ale wapi kwenye mji wa watu. Kwa hiyo kuweni makini na watu ambao wanaibuka wakisema tuwapeleke sehemu fulani. Ukatolewa visa, hujaiona visa yako, unafika tu siku kusafiri, unaaga jamani mimi naondoka. Hujaona document yoyote. Hujaipitia. Alokupeleka humjui. Yaani umemwamini tu hivyo ukaondoka tu. Nawapenda na wajali, ndio maana nimekuja kukuambia hizi habari kwa sababu ni vitu ambavyo naviona vinavyoendelea, na kuna watu ambao tayari wameshanishtakia mambo kama haya, ukiomba msaada ya kuondolewa kule au kutafutiwa kazi na mambo mengine mbalimbali. Thank you so much. Usiangalie tu video bila kusubscribe. Bonyeza subscribe hapo ili uendelee kuniona.